Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie kisa cha rubani aliyeiba ndege na kutoroka nayo ndege ya kijeshi ya Iraki. Kuanzia mwaka 1952 mpaka mwaka 1963, Isser Harel alipata kuwa bosi mkuu wa mashirika yote ya Shin Bet, idara ya usalama ndani ya nchi, pamoja na Mossad, idara ya ujasusi ya nje ya nchi ya Israeli. Mwanzoni mwa mwaka 1963 alipata mbadala wake aliyeitwa Meir Amit. Kwa siku za mwanzoni, Meir Amit alikuwa hakubaliki sana na majasusi wa Mossad waliokuwa tiifu wa Harel, ila baada ya mwanzo mgumu ulioanza kwa kukosa ushirikiano na uaminifu, alifanikiwa kujenga ushawishi katika uongozi ndani ya taasisi ya Mossad. Hata wale ambao hapo mwanzo walipinga kwa nguvu zote yeye kuwa bosi mkuu wa Mossad akichukua nafasi ya Harel, walianza kumheshimu, kumkubali na kumpenda. Meir Amit alifanikiwa kuja kuwa bosi mahiri wa operesheni za Mossad nje ya nchi. Chini ya uongozi wake pamoja na bosi wa kitengo cha ujasusi cha jeshi Aharoni Yariv, kwa miaka 1960 idara za ujasusi za Israel zilipata mafanikio makubwa sana na ya kukumbukwa. Moja kati ya mafanikio haya ilikuwa ni ushindi wa vita ya siku sita mnamo mwezi wa Juni mwaka 1967 pamoja na wizi wa ndege za kivita iliyotengenezwa nchini Soviet MiG-21. Punde tu baada ya kutoa ubosi wa Mossad mnamo mwaka 1963, Meir Amit aliomba ushauri wa mawazo kutoka kwa viongozi wa ngazi za juu wa kijeshi ili kuwezesha kumsaidia kuunda malengo makuu ya Mossad. Aliomba na kuuliza ni yapi wanahisi Mossad inaweza kuchangia katika ulinzi wa taifa la Israeli. Jenerali Mordecai Moti, kamanda wa kikosi cha anga cha jeshi la Israeli mnamo mwaka 1963, alimwambia afanye juu chini wailete ndege ya kisasa wakati huo MiG 21 katika ardhi ya Israeli. Ni ngumu sana kufahamu kama Moti aliamini kuwa misheni kama hiyo inaweza kutekelezeka. Ezer Weizman ambaye alikuja kuwa kamanda wa jeshi la anga kutoka kwa Hoti alipata kumwambia Hamiti kuwa kitu hicho kipo punde tu kabla ya ile vita ya siku sita kama ingewezekana. Mkasa wenyewe ulianza kama ifuatavyo. Mikoyan Gurevich almaarufu kama MiG 21 ni moja kati ya ndege za kisasa zaidi zinazokimbia kwa kasi kuzidi sauti kuruka kutoka nje ya anga la USSR almaarufu Urusi ya zamani. Ndege hii bado inashikilia rekodi ya kuwa ndege iliyotengenezwa kwa wingi zaidi katika historia ya tasnia ya uundaji wa ndege za kasi na imetumiwa na takribani nchi 60 na katika mabara manne tofauti. Sifa kubwa ya ndege hii ni kwamba ilikuwa na uwezo wa kubebeshwa makombora mazito na ya masafa marefu. Katikati ya miaka ya 1960 MiG 21 ilitumiwa kwa wingi sana na nchi za Mashariki ya Kati katika migogoro yao. Vikosi vya anga vya nchi kama Misri, Syria pamoja na Iraki walitumia sana ndege hizi, hususani kwa mashambulizi dhidi ya Wazayuni. Kwa kipindi cha muda mrefu sana jeshi la anga la Israeli lilipambana kupata namna ya kuiba ndege hii ya MiG 21 ili kuweza kudadavua uwezo wake katika uwanja wa vita pamoja na udhaifu wake, pamoja na kupata kujua ni mbinu gani hutumika na majeshi ya adui katika kupambana wakiwa na ndege hii ya aina hii ya MiG 21. Idara ya ujasusi ya taifa hilo la Kizayuni Mossad walipewa jukumu zito sana la kuipata ndege hiyo kwa udi na uvumba katika mpango wa siri sana uliojulikana kama Operation Diamond. Katika jaribio lake la kwanza, jasusi wa Mossad aliyejulikana kama Jean Thomas aliyekuwa anaishi nchini Misri alipokea amri ya kutafuta rubani ambaye angekuwa tayari kutoroka na ndege na kuipeleka Israel kwa kuhongwa kiasi cha pesa cha karibia dola milioni 1 za wakati huo mnamo mwaka 1966. Misheni hii haikufanikiwa kwa vile rubani yule wa ndege za kijeshi la anga la Misri alitoa taarifa mapema kwa vyombo vya usalama vya nchi yake mpaka ikapelekea Thomas kukamatwa na kushitakiwa kwa makosa ya kufanya upelelezi ndani ya ardhi ya Misri. Jaribio la pili la kuiba ndege hiyo ya Mikoyani MiG 21 kwa safari hii lilifanyika nchini Iraki, lakini pia halikufanikiwa sababu mpelelezi wa Mossad aliishia kupigana na marubani wa jeshi la anga la Iraki wakati akijaribu kuwanyamazisha baada ya kuwa walikwisha kataa kutoa ushirikiano wa dhati katika mpango huo. Mnamo mwaka 1964 taarifa zilipatikana kutoka kwa mzayuni mzaliwa wa Iraki zilizopelekea Mossad kufahamiana na rubani aliyejulikana kama Munir Redfa, ambaye alikuwa akichukizwa na ukweli kwamba yeye kuwa na background ya Kristo ndiyo kunakofanya washindwe kumpandisha cheo katika jeshi la Iraki. Serikali ya Israeli ilimpa Redfa kiasi kikubwa sana cha pesa, uraia wa Israeli kwake pamoja na familia yake pamoja na ajira ya kudumu.
Katika mkutano wa siri baina yake na maofisa wa Kiyahudi uliofanyika Ulaya, walipanga mikakati madhubuti ikiwa ni pamoja na kwenda Israel kutembelea uwanja wa ndege wa jeshi ambao ingetumika kutua ndege hiyo ya wizi. Ilipofika tarehe 16 Agosti mwaka 1966, Redfa alipata fursa ya kutoroka na ndege akiwa katika mazoezi ya kawaida ya kuruka. Ndege ikiwa ipo na mafuta full tank, jambo ambalo lilikuwa haliruhusiwi kwa ndege kujaza mafuta full tank ikiwa katika mafunzo. Ndege ilipita kaskazini mwa Jordani ikiwa katika kasi ya ajabu. Redfa alitoka katika njia kuu ya ndege kama ilivyopangwa katika mazoezi. Ndege mbili za jeshi la Jordani ziliruka kuifuata MiG-21 ama Mikoyan ambayo ilikuwa ikiruka katika spidi ya ajabu tena juu kabisa kama futi takribani 30,000, kiasi kwamba kuikamata kwa ndege za Jordan ikawa haiwezekani tena. Makombora ya kutungulia ndege ya Jordani yalizimwa, kisha MiG-21 ikavuka anga la Jordani bila utata wowote. Ndege hii ya wizi ilipokuwa inakaribia kuingia katika anga la Israel ilipokelewa na ndege ndogo mbili. Zilikuwa ndogo lakini zilikuwa na nguvu kubwa sana, aina ya Mirage tatu za jeshi ya Israel ambazo ziliandikiza mgeni wao kwa utaratibu kabisa mpaka katika uwanja wa ndege za kijeshi wa Hatzor. Baadaye sana rubani mwizi Redfa alikuwa akisema hadharani kuwa alitua na ndege ikiwa na mafuta kidogo sana. Kuibiwa kwa ndege ile kulizua mijadala dunia nzima mpaka Tanzania, huku serikali za Russia pamoja na Iraki wakitaka ndege hiyo kurudishwa mara moja. Serikali ya Israeli walikata kata kata agizo hilo la kurudisha ndege hiyo. Ndani ya wiki chache ndege hiyo ilirushwa tena angani katika mazoezi ya kijeshi ili kuipiganisha na ndege ya jeshi la Israeli aina ya Mirage 3 pamoja na kuwafunza marubani wa IDF namna ya kupambana na ndege za Waarabu za aina hiyo ya MiG-21 wakati wa vita. Wakaja kugundua kwamba MiG ilikuwa ni ndege nzuri sana katika mapambano ya anga za juu sana, pia ni rahisi sana kuirusha angani. Pia wakaja kugundua baadhi ya madhaifu ya ndege ile. MiG-21 ikaja kupakwa rangi mistari miekundu pembeni mwake ili waitofautishe na ndege za adui wakati wa mapambano, na ikaja kutumika wakati wa vita vya siku 6 kati ya Israel na mataifa ya Kiarabu. Baadaye ndege hiyo ikaja kuvunjwa vunjwa na kumong'onyolewa yote kisha kufanywa analysis ya kina zaidi. Tukio hilo ndilo lilionekana tukio la mafanikio zaidi kwa Mossad kwa vile walifanikiwa kuvunja vunja ndege 6 za maadui aina MiG wakati wa vita na Syria, wakati ndege yao ya aina Mirage 3 ikitoka bila kuchukua hata kidogo. Israeli wakaja wakaipeleka ndege ile Marekani mnamo mwaka 1968, jambo ambalo lilipelekea Marekani kuwapa Israel ndege mpya na ya kisasa aina ya Douglas F4 Phantom. Hii ni HMG. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.